Juma Lokole ameweza kutoa cheche nzito na kubwa. Watu wengi wameweza kushtushwa na hili jambo zito ambalo aliloweza kuliongea bwana Juma Lokole. Tukumbuke Juma Lokole aliweza kusimamishwa kazi kutokana na kumuongelea vibaya mpenzi au mke wa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na leo na hapa na sasa hivi namzungumzia bibie Zuchu. Zuchu aliweza kusababisha bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole kuweza kusimamishwa kazi, lakini kwa sasa hivi Juma Lokole amerudi kitangoni. Lakini leo hii ameweza kufunguka na kusema kwamba mwana kulitafuta, mwana kulipata. Zuhura aliweza kukalishwa vikao na watu wazima na kuambiwa Diamond Platnumz si mwanaume wa wewe kukuoa, pale unajitafutia matatizo tu, ni bora ukatafuta mwanaume ambaye ni wa type yako ukafunga naye ndoa. Wakina Zari walipita na Diamond Platnumz. Zari ni mzuri na ana pesa, lakini aliona hafai na alizaa naye, lakini alimuona bado hafai. Alitoka na Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, sijui Tanasha, Tamasha, sijui Tanasha, wengineo kibao, lakini hawakuweza hata kudumu naye. Habari gani kwako wewe? Okay, sawa, unasema kwamba huenda riziki yangu hao watu wengine, lakini tazama ambacho sasa hivi kimeweza kukutokea. Diamond kakuoa afu akakupiga talaka tatu, tofauti na hao wenzako wengine wote ambao hawakuolewa. Hii ni aibu kubwa. Ifike kipindi Zuchu uwe unachukua ushauri wa watu wazima. Mtu mzima akikaa chini akakushauri kwamba 1 2 3 usifanye, basi hutakiwi kukifanya hicho kitu. Ona sasa kitu ambacho kilichoweza kukutokea. Umechukua hatua ya kuweza kufunga ndoa bila kushirikisha familia yako, angali una baba una mama, lakini umeshindwa kuishirikisha familia yako. Moja kwa moja umeenda kufunga ndoa ambao ndoa yenyewe haina ushahidi wa aina yoyote, wala Diamond Platnumz hakuweza kusaini karatasi zozote zile za ndoa, ikiashiria kwamba wewe na Diamond ni wapenzi au ni mke na mume. Na tumeona kabisa Mama Dangote ameweza kufunguka, yeye ndiyo chanzo cha bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz kuweza kukupatia wewe talaka, na aliweza kuzisimamia hiyo talaka mbele ya macho yake akimwambia muandikie Zuchu talaka, na akakuandikia talaka tatu kwenye simu, kuanzia leo mimi na wewe si mke halali. Akarudia tena, mimi na wewe kuanzia leo mimi na wewe si mume halali, si mke halali, hivyo mara tatu nzima. Lakini kwako wewe umechukulia jambo la kawaida, na hata mama yako ndo maana umeona mpaka sasa hivi yupo kimya, hakuposti chochote kwa sababu amepata aibu kubwa ya mwaka ambayo anashindwa hata kuielezea vipi ataanzia wapi atamalizia wapi. E bwana, huo ndo ujumbe wa bwana mkubwa ambaye Juma Lokole akimpatia ushauri Zuchu kumuelekeza bibie Zuhura. Tukumbuke tu hawa watu wawili walikuwa na ugomvi mzito, lakini leo hii Juma ameweza kuweka ugomvi pembeni na kufocus kuweza kumshauri bibie Zuhura. Tukumbuke ushauri huu ambao anaotoa na tuliona kwa bibie Gigy Money, naye aliweza kutoa ushauri huo huo kutokana na hili swala zima ambalo linaloendelea. Tukumbuke Gigy Money na bwana na bibie Zuhura chui na mbuzi, lakini naye aliweza kumpatia ushauri ambao utakaoweza kumsaidia. E bwana, mimi sina la ziada, naomba nikutakia wakati mwema na siku njema. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii hapa pendwa ya Bizoza Media, basi naomba nikusihi kwa mara nyingine usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sina la ziada, naomba nikutakie wakati mwema.